Now, stakeholders in the wildlife and environment conservation have reiterated the importance of public-private partnerships to maximize the gains of natural resources. Speaking at Mwea Natural Reserve during Wild Rangers Day by officers from the mountain region, the stakeholders appealed to communities surrounding the parks and reserves to actively engage in conservation matters.
Sisi kutoka leo kwenda mbele, inatakana kila anayezungumza awe mtoto, mwanagenzi kwa shule, awe mtu wa soko, atazungumza lugha anaweza kueleza mgeni umuhimu wa hii mbuga. Kutoka hapo Makima, Mavuria, Kiangosi, kila mahali hapa lugha iwe moja tu. Unataka kuzuru, umeenda hapa kwetu mbugani, kuna nini hapo? Ndovu wamejaa, unanisikia? Twiga wengi, eh? Pundamilia wamejaa. Hiyo ndio lugha tunataka kuzungumza, kwa sababu tukikua kwa lugha namna ile tutaweza pia sasa kuanza kustar economic development around hapa.
It's very important to bring communities together so that they can be able to be part and parcel of conservation. We have a lot of cross-pollination ambayo tunaweza fanya because we believe back in Lewa, conservation works when you bring communities together and different stakeholders together so that we can conserve our wildlife.
Kwa hiyo as a ranger, ile mnyama ako pale, ile miti iko pale, hiyo ndio inakupatia mshahara. Kwa hiyo tutunze.
Right now, we are going to cross over to State House, where President is speaking about the Education Task Force. And remember, this task